Boya au sio bwana? Eh? Unachukua mimi boya? Au unachukua mimi ndezi? Eh? Au ile basha yako, unasema basha yako yule? Tena naomba unisikilize kwa makini sana yani. Usinifanye mimi sina akili, usinifanye mimi kasanga, usinifanye mimi ndezi. Au sio bwana? Wewe kausha hapa. Au sio bwana? Tena nisikilize kwa makini sana yani. Nilikuwa nakuchukia wewe na bwana yako nawachukia ni kinoma noma yani. Siku mkiingia katika anga zangu nitawafanya kitu kibaya ambapo dunia nzima watakuja mimi kunishangaa. Au sio bwana? Ni mwenyewe mimi msela. Yaani mimi msela pia nina moyo yani. Mimi msela nina moyo. Eh, unachukua mimi kasanga nini yani? Unachukua mimi baya, unachukua mimi baya. Au sio bwana? Uone nina moyo. Pale mtaani pale usije ukakanyaga. Tembea!
Msela na mana, msela hajapenda vyema, msela na acha leo, kesho anataka tena, yani mapicha picha mamuvi sinema. Msela oh, msela oh, msela, msela mama, msela ah.
Vipi msichana? Una shida gani?
Amenifukuza kwake.
Msela na mana, msela hajapenda vyema, msela na acha leo, kesho anataka tena, yani mapicha picha mamuvi sinema. Msela
Hata kukaa ndugu yangu.
Wapi? Heka heka unazijua mwenyewe. Dada. Lakini nimekuja muda mrefu toka nimekuja sijamuona Mutiso. Yuko wapi?
Ndugu yangu, yaani yule mtoto nimemchoka, kanichosha, nimemshindwa kabisa.
Sasa unachukua maamuzi gani?
Nichukue maamuzi gani ndugu yangu? Hivi ninavyokuambia hapa na siku mbili.
Hajakanyaga hapa ndani.
Dada, hilo ni tatizo. Na ukimwangalia Mitiso ni binti mdogo sana. Kwani usimtafute na uchukue maamuzi kama mama?
Kweli ndugu yangu, lakini najitahidi kuongea kadri ya uwezo wangu kama mzazi, lakini mtoto hanisikilizi kwa lolote. Leo ukiongea hivi anakuitikia ndio mama, nimekuelewa, lakini kesho anarudi yale yale.
Dada, usishindwe kwa mtoto na usimpe kauli kali mtoto. Inaweza likawa ndio tatizo linalosababisha hayo yote. Wewe mtafute, muulize, inaweza likawa suluhu kuliko kukaa kimya hivyo.
Nitajitahidi ndugu yangu, lakini kuna kukwendea ule mtoto hata sijui nimfanye nini.
Usiseme hivyo dada. Unapoongea maneno tofauti kwa mtoto utamletea athari. Wewe fanya hicho nilichokuelekeza kwanza. Mtafute kwanza ili ujue mwafaka ni nini.
Sawa.
Haya.
Ngoja nikutoe kidogo ndugu yangu.
Na mimi nitoe tu.
Kwa hiyo utakuja sana.
Kuja tena huko.
Ai, usije tena kwa sababu gani?
Msela na leo kesho anataka tena. Yani mapita pita
Niseme karibu tu. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Huyu unamhitaji?
Ni mchumba wangu.
Mchumba wako. Sasa mbona alikuwa anakupiga kama vile?
Anahisi na mahusiano mengine, wakati nimejaribu hata kutoroka nyumbani kwetu kwa sababu yake.
Basi sawa. Ngoja mimi ningerudi mara moja, au sio? Utakuta ndani basi.
Ah, sawa.
Jisikie huru.
Umekosea sana. Unajua mzigo uliompatia mtoto wa watu hawezi kufika nao popote. Alafu yule mtoto wa watu kuja muoa, umemweka tu ndani. Kweli?
Unajua hawa wanawake kuna muda unatia hasira sana. Labda nikwambie kitu tu. Yule demu ana basha wake. Ndio maana nimeamua aondoke na mimi nifanye ya kwangu.
Sawa. Lakini nikwambie kitu. Ukiweka hasira mbele, unaweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Na siku zote kitu ambacho kwako unakiona hakifai, kwa wenzio kinafaa.
Sasa kwa nini niendelee kuishi na mwanamke ambaye hana upendo na mimi? Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Sasa inawezekanaje?
Shida ndio inakuja hapo sasa. Hivi unahisi utampata mwanamke gani kama yule anaweza kuridhia maisha yako wewe? Eh? Au hivi vitu vyenu mnavyotumia tumia ndio vinakuchanganya sana? Sikiliza, ukikiona kwako haking'ai, kwa wenzio kinang'aa. Haya maneno yangu yaweke kichwani, utakuja kuyakumbuka.
Sema hawa wanawake wanazingua sana.
Sio wanazingua. Kwani sheria na kanuni za wanawake wewe huzijui ndugu yangu?
Sawa. Sasa mimi namshuhudia kwa macho yangu mawili. Sasa kwa nini niendelee kuishi naye?
Kwa hiyo unahisi ulichokifanya kiko sawa?
Kwangu mimi naona ni sahihi tu.
Kabisa.
Dada,
Abe,
mimi natoka.
Ah, unatoka?
Akija Londo utamwambia nimeenda nyumbani.
Haya, sawa.
Aya.
Mkubwa wewe. Ushafanya mambo yako, ushamaliza, sasa ndo unarudi taratibu. Huna hata wasiwasi. Unajipa maisha magumu kukimbilia ukubwa.